Now to an update of the horrific road accident that occurred in Molo yesterday. Passengers traveling from Molo town to other parts of the country were stranded today following a boycott by matatu operators to protest a police crackdown. Meanwhile, the death toll has now risen to 21 after two more victims died in hospital. And as KTN Zipporah Karani reports, many of the victims blame speeding and overloading for the tragedy.
A day after the accident that killed 21 passengers in one of the worst road accidents in recent past, a spot check along the road as we headed to Molo revealed that traffic rules are clearly being ignored by public transport operators charged. Transport along the Molo-Nakuru route was paralyzed and passengers were stranded and forced to wait for hours. The few matatus that operated had tripled the fares, adding to the agony.
Naweza kukasirikia serikali ya maaskari wa Molo kwa sababu hiyo mambo wanaielewa vile inaendaga, ni kitu ambayo wangekuwa wamezuilia, na vile sasa wamekimbia asubuhi, wanatesa wananchi.
Sasa kufika hapa nikaambiwa kutoka hapa mpaka Nakuru ni 400 na kawaida tunalipaga 150.
Passengers on this route laid blame on the traffic police in Molo. They accused them of accepting bribes and allowing vehicles with excess passengers.
Mia mia ni majani ya kutupia ng'ombe, alafu ukamue polepole bila mateke. Lakini naye imekuwa excess sasa, sasa ndio imekuwa too much. Lakini serikali tunaomba itusaidie turudishe ile mambo ya mishipi na watu 14.
The passengers have defended themselves against accusations that they were to blame for boarding vehicles that are already filled to capacity. They claim they are always at the mercy of ruthless touts and conductors.
Lakini unapotusiwa na taniboi, wewe utafanya nini? Unanyamaza ama wakati mwingine hata kama umelipa unashushwa. Sasa tatizo hata si mwananchi. Mwananchi hakika wakati mwingine tunafanya kazi ya polisi, wakati mwingine hata tunaleta shida kwenye matatu. Tunawaambia kwamba sisi hatutaki mtu ambaye ni excess awekwe kwenye gari, lakini inafikia wakati ambapo mwananchi anapotusiwa na anapoambiwa kwamba atashushwa chini, inamaanisha kwamba wewe mwenyewe hauna haki kwa sababu wewe ni mnyonge. Lakini
Saa hizi magari ni chache, na hii uchache wa magari ndio hiyo sasa inatuforce sasa hata mimi niingie kwa hiyo gari. Saa nyingine ni usiku, nifanye nini? Nitaingia. Na ajali haina usiku, haina mchana, wakati wowote.
Even as the region still tried to come to terms with yesterday's accident, some like this matatu seem to have learnt no lesson. As it left Molo for Nakuru, it was full beyond to capacity, putting many lives in danger.
I lost my family, whole family yesterday. For sure, I was waiting for them in town.
Sasa unajua hao umezungumza na hao ni wenyeji wa Molo, lakini msafiri kama mimi lazima sasa saa hizi niende nikute gari pale ikiwa imejaa, niambiwe ingia na nifike kwetu, mbona nisiende?
Mimi nasema tafadhali tena na tena, usiingie hiyo gari, tuwe na discipline sisi wenyewe kama abiria, tungoje gari ile ya pili ndio tuweze kusave maisha.
The Molo-Nakuru route is a notorious black spot and road signs warn drivers against careless driving. Zipporah Karani reporting for KTN from the county of Nakuru.